Wananchi katika shehia ya Wara wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wameiomba serikali kuzidisha nguvu ya kupambana na vitendo viovu vinavyochangia kuharibika kwa maadili ya jamii na kupelekea kuongezeka matendo ya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Ombi hilo amelitoa katika mkutano maalum ulioandaliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana Pemba juu ya kuelimisha na kupata maoni ya wananchi katika maeneo mbalimbali yatakayosaidia kudhibiti kutokomeza kwa vitendo vya udhalilishaji. Wamesema katika shehia hiyo ya Wara kuna baadhi ya nyumba ambazo zimekodishwa kwa ajili ya makazi ya watu, lakini wapo wengine huzitumia vibaya kwa kudhalilisha mabinti, jambo ambalo limekuwa likizidi kuporomosha kwa maadili ya watoto wa kike.
Hatukatai kukodisha, lakini tukodishe kwa malengo na madhehebu tuliyoyakuta katika vijiji vyetu. Tunamkodisha mtu wa nyumba, basi tuhakikishe mtu huyu kanaingia katika kijiji chetu, kwanza ana desturi zetu. Ikiwa ni uchawi, uchawi wake mwenyewe aufanye kisirisiri, asiufanye dhahiri, ili jamii yetu kama kizazi hichi leo amuona mwanamke anapita katika kijiji, dude hilo, dude si dogo, alafu unamkuta dude liko uchi. Kwa hiyo huu ni udhalilishaji.
Ndio watoto wa miaka 9, 17, 18 hao wanadhalilishwa, lakini inakuwa wanaume wanatuandaa sasa. Lakini hapa kuna na wao 17, 18, tunasema hawa bado hawajatimia, nao ni wadogo, lakini upande mmoja ni kwamba wanatoa wanaume ndani. Tunataka iwe hivi, kama watoto wa miaka 17, 18, pengine 20, wanawake wanabakwa, nao ni vishawishi, time nyingine inakuwa kwa wanaume. Kwa hiyo naona mimi ingekuwa na wanawake wakaekewa kiwango chao cha kutiwa ndani, wakaekewa miaka. Unafahamu eh? Tukiwekea kiwango hichi wanawake waliokuwa na akili zao kuwekwa ndani itapungua, kwa sababu na wao wanawake na sisi ni vishawishi kwa wanaume.
Naye mkurugenzi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana Pemba Hamis Juma Hamisi amesema lengo la kufanya mikutano hiyo ya kukusanya maoni katika maeneo mbalimbali ni kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupiga vita na kupambana na vitendo vya udhalilishaji na mmomonyoko wa maadili.
Tunajua kwamba changamoto zipo nyingi, lakini tusione haya, na jambo ambalo linalokwamisha kupungua haya utatuzi wa changamoto ni kutokuwa tayari na kuona muhali. Kwa hiyo ndugu wanakijiji, ndugu wanajumuiya na ndugu wananchi, ninachowaomba, tupo mbele yenu hapa kama taasisi, lengo ni kusaidia serikali katika kuondoa hii changamoto.
Kwa upande wake, mlezi wa jumuiya hiyo Pemba Hafiz Abdi Saidi ametoa wito kwa akina mama wa shehia hiyo ya Wara kuwa mstari wa mbele kupaza sauti zao kwa kumaliza vitendo vya udhalilishaji, kwani wao ndio wahanga wakubwa katika matendo hayo yanapotokea katika jamii.
Au katika jamii zetu. Tunaomba sana familia, muhakikishe mtoto wako unamuuliza maswala, unamcheki na kumpekua, sio tatizo kwako kumpekua. Watoto wetu wanaharibika kwa simu tu ndio zinazopoteza zaidi. Muda wa kwenda skuli kusoma unakuwa ni mdogo sana, wanapotaka kazi kubwa nyingi za kuchati na vitu vingine. Niwaombe msione tabu kuwapekua watoto wetu. Hata ukamkuta mtoto wako ni barobaro kubwa kiasi gani, usimwamini kwa kutizama hivi vitu ndio kwa mskrini na kutoka. Lazima vitu vingine vya ziada umsaidie mwenyewe. Udhalilishaji jamaa upo sana katika sheria zetu. Japo kwa hivi tukiangalia hamuoni, lakini asikizeni mawio na asubuhi na jioni mtasikiza tunapata huko. Tunaomba mashirikiano yenu ili tatizo kuweza kulipunguza. Maana kulimaliza si rahisi. Kuna watu wamezaliwa hasa na mambo yao kutegemea kufanya. Kwa sababu wanaona watu wanadhani wanafungwa, wanaona watu wanapigwa magerezani, lakini sisi nao wanafanya yale yale kwa kila siku yanatokezea. Kwa hivyo kuna mengine kumaliza moja kwa moja si rahisi, lakini kupunguza tutapunguza.
Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana Pemba imedhamiria kuwafikia wananchi katika shehia mbalimbali ili kutoa elimu ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, utumiaji wa madawa ya kulevya, mmomonyoko wa maadili kwa vijana na jamii kwa ujumla. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.